Sasa ni kwamba katika muda wa miaka 3 ijayo, wanafunzi walioko katika gredi ya tatu mwaka huu watajiunga na shule za upili bila kufanya mtihani wa kitaifa. Hayo ni kulingana na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kutangaza mwongozo wa utekelezaji wa mtaala mpya katika kongamano la tatu la mabadiliko ya mfumo wa elimu. Sam Gituku alihudhuria kongamano hilo kuanzia mida ya mafungulia ng'ombe na hii hapa taarifa yake.
Kulingana na mtaala mpya wa elimu, wanafunzi wanapaswa kujiunga na ngazi ya kwanza ya shule ya upili wanapojiunga na gredi ya saba. Wanafunzi walioko katika gredi ya tatu sasa watakuwa wa kwanza kufanya hivyo, ambapo sasa imebainika kuwa gredi ya saba, nane na tisa zitakuwa katika shule za upili. Kinyume na jinsi ilivyo sasa ambapo wanafunzi wanaojiunga na shule za upili hufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE katika darasa la nane, katika mtaala mpya kila mwanafunzi aliye kwenye gredi ya sita atajiunga na shule ya upili bila kutahiniwa.
That there will be no examinations in Standard 6, which shall ensure that we have now 100% transition from primary through to secondary school.
Rais akisema mtaala mpya unanuia kutambua vipaji vya wanafunzi, huku akiwasuta wazazi kwa kuwashinikiza wana wao kuangazia matokeo ya mitihani.
Sasa kama mtu amebarikiwa kuwa carpenter ambaye ndio atakuwa mjenzi wa manyumba kubwa kubwa Kenya hii, kwa nini wewe mzazi umlazimishe ati wewe utakuwa daktari? Na huyu mtoto hata akiona site ya damu ya mbuzi anafurahi, lakini wewe unamwambia wewe utakuwa daktari.
Japo kongamano la tatu la mtaala mpya liliafikiana utekelezaji kuendelea, chama cha walimu KNUT kimetoa ripoti ambayo licha ya kukiri kuwa vitabu vimewasilishwa katika shule za umma, inatoa msimamo kuwa mtaala wa CBC ungali kupata uungwaji mkono hasa miongoni mwa walimu na wazazi. Ripoti ya watafiti wa KNUT ikipendekeza mtaala mpya kutupiliwa mbali hadi pale mabadiliko yatakapofanywa.
I very, very, very much hope that the concerns the Kenya National Union of Teachers is raising will be listened to seriously and deeply.
We have had public participation at the highest level, where we have had 47 different dialogues which were open to the general public without control. Inputs were taken, Your Excellency, and nobody should say that he or she has been gagged.
Nothing will be perfect from day one, but it is our commitment to fix and to face up to those challenges that is important, not the recognition of the challenge.
Hatua muhimu itakayofuata sasa ni kutengwa kwa mabilioni ya pesa yatakayohakikisha upanuzi wa shule za upili, ambapo awamu ya kwanza ya wanafunzi watakaojiunga na shule za upili ngazi ya kwanza itaafikiwa kwa muda wa miaka 4. Sam Gituku, Citizen Nipashe,